Ni katika mwendelezo wa riwaya itwayo Jitu, na hii ikiwa ni sehemu ya 4. Kumbuka mwandishi katika riwaya hii ni George Iron Mosenya. Jitu lile likiwa limeinama lilisimama na kuanza kupiga hatua kuja katika meza ambayo ndo kitu pekee kilichonitenganisha kutoka pahali lilipokuwa. Bangili. Nikalikumbuka haraka lile bangili katika mkono wangu ambalo mjomba wangu mzee Matias alinivesha kama kinga. Ule sasa ndo ukawa wakati wa kulitegemea lile bangili. Nikaliamrisha limtulize jitu asiweze kuleta madhara yoyote yale, na ikiwa ataleta madhara basi yamrudie yeye mara 100. Jimmy. Masindeke akaniita akiwa amesimama wima. Haonyeshi nia ya kunidhuru, hasemi jambo lolote kwa ghadhabu, lakini bado anatisha sana kumtazama. Eti Maria akasema hawezi kukaa walau chumba kimoja na mimi, hawezi na hajawahi kamwe kuwa na mwanaume wa ajabu kama mimi. Ni kama anasema peke yake, na wakati huo huo anahitaji mimi nisikie. Nikiwa nimeweka imani yangu katika ile bangili, nikamuuliza swali kwa mara ya kwanza. Hayo maneno alikwambia ukiwa peke yako ama? Ah, Jimmy, si bora ningekuwa mwenyewe basi. Si bora ningeweza kuvumilia. Ameniropokea mbele ya watu wengi, amenivua nguo hadharani. Sawa, sikuwa na uwezo wa kumnunulia nguo za gharama kubwa. Ni kweli hata pesa ya kumpa kupanda taksi kila siku sikuwa naweza kuimudu. Lakini wakati nafsi zetu zinazungumza hivi vitu havikuwepo. Maria alikuwa msichana tu, tena mchafu. Sidhani hata kama alikuwa anaoga kila siku, mwanaharamu mkubwa yule. Maria alikuwa mjinga mjinga tu yule. Wasichana wenzake walikuwa wanamtania sana eti ni kikojozi. Siku ya ajali hayo. Japokuwa ukweli alikuwa akinuka mkojo huyu huyu Maria. Eti akafikia hatua ya kusema ninanuka harufu ya mbuzi beberu la kijijini. Na akamalizia kauli kuwa ana mashaka kuwa nimetokea huko Kitunda huko, nilikuwa mchunga ng'ombe na huenda nimemfananisha tu kwa sababu yeye ni mtu maarufu. Alilalamika Masindeke kama mtoto mdogo, huku akijifuta machozi kwa kutumia kiganja cha mkono wake. Bado anapanga mkononi mwake, lakini haonyeshi kabisa dalili ya kulitumia dhidi yangu. Nikabaki katika kiulizo, ni Masindeke hakuwa na mpango wa kunidhuru ama ni lile bangili lilikuwa limemkamata akili yake? Ili mradi liliendelea kuniacha salama, mimi sikujali ni kipi kimehusika. Nilikwambia usiku ule tulipokutana kuwa asipolaaniwa Maria, nitamlaani mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Nitakilaani kizazi chake na mtu wa mwisho kabisa atakuwa ni yeye. Alimalizia kusema, kisha akasimama ili aweze kuondoka. Sikuweza kumzuia. Nilikuwa katika bumbuazi bado. Sikiliza Jimmy, wewe niache tu niende. Usiku nina kazi ya kufanya. Na laani watu Jimmy. Kuna watu na wasaka nianze kuwalaani. Na lazima niwe kijijini leo. Laana tamu huanzia kijijini. Alipe nauli kuja kuzika ndugu mmoja baada ya mwingine, huku akitokwa machozi na kamasi. Inafurahisha eh? Binti mrembo kama yule kulia huko na garagara chini. Inafurahisha. Ni kama mimi tu nilivyofurahisha Dar es Salaam nilipoenda kwa mara ya kwanza, nikiamini naenda kwa mwanamke ninayempenda naye akinipenda kwa dhati. Jimmy, mnaiona hii suruali? Mnaiona hii suruali? Hii suruali ni ndogo sana. Enzi zile suruali ndio ivaa ilikuwa mithili ya gunia. Nikaenda nayo mjini kumtembelea Maria. Jitu akajitazama kisha akanyanyua uso na kuendelea kunieleza. Jimmy, naamini wewe umesoma tena sana tu. Hivi ni kitu gani elimu huwa inaweka katika akili ya mtoto wa kike? Kwa mwanaume anapata akili ya kutafuta maisha kama wewe hivi. Maria yeye elimu ilimsaidia nini? Jimmy, elimu ilimsaidia nini Maria? Aliniuliza Nikawa sina cha kumjibu kwa sababu hata huyo Maria sikuwa namfahamu japo kwa sura, achilia mbali historia yake. Alipoona sina jibu akatabasamu, kisha akaendelea. Tazama Jimmy, wale wanaume wasiotaka kuoa wanawake wanaozidi kiwango cha elimu wapo sawa kabisa. Elimu ni kitu kibaya sana kwa wasichana, ndio maana wazee wetu hawakutaka kuwaelimisha wa viumbe. Nilijifunza na kupata jibu kutoka kwa Maria. Halafu hizi dalili niliziona mapema tu, mapema sana. Sema tu ndo utumwa wa mapenzi. Awali tulikubaliana kuwa akimaliza kidato cha sita tutaoana, lakini mambo yakabadilika alipomaliza kidato cha sita. Hapo hapo akasema kuwa mpaka amalize miaka 3 ya chuo kikuu sijui. Ningefanya nini Jimmy? Ningefanya nini? Na nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda huyo shetani. Nikaona miaka 3 si mingi Jimmy. Nimegombana na mama yangu. Alikuwa akilalamika kila siku kuwa natakiwa kuwa na mtoto. Hakutaka kuiaga dunia bila walau kuwa na mjukuu wake. Lakini nilikataa katakata. Nikamweleza kuwa sipo tayari kuoa, bado nayatafuta maisha. Wasichana wengi sana Jimmy walijigonga gonga mbele yangu niweze kuwaoa. Mama naye akanionyesha wasichana na adabu zao hapo kijijini. Lakini ungeniambia nini mimi mbele ya Maria wangu? Nikapuuza. Na ili kuwakata maini, nikaikuza picha moja ya Maria, nikaibandika chumbani kwangu. Kila aliyenitembelea anakutana na picha kubwa ya Maria. Sikujua mwenzangu alikuwa anafanya nini huko Dar es Salaam. Miezi kadhaa tu baada ya kufika jijini, akasema kuwa hawezi tena kuwasiliana kwa njia ya barua. Nachotakiwa mimi nitafute simu. Sawa, nikatafuta simu na kuipata. Lakini ili kupata mtandao nililazimika kunyonga baskeli yangu vijiji vitatu. Vijiji vitatu mbele zaidi. Na hapo ndo ningeweza kuzungumza naye kwa shida kweli kweli. Alipofika hapo akarejea kuketi kwenye kiti, kisha akaendelea kusimulia. Ilikuwa faida sana kwangu kwa sababu hapo kabla nilishawasha vinasa sauti vyote ndani ya chumba kile. Jitu akaendelea. Kuna siku nilinyonga baskeli yangu ikapata pancha tairi zote mbili. Nikaisukuma hadi nikafika kijiji ambacho kulikuwa kuna mtandao. Nikampigia simu Maria. Akapokea na kuongea upesi upesi tu.
Nipo kwenye discussion, nitakucheki kesho.
Akakata simu. Yaani hivyo tu. Hakuna salamu, hakuna nini. Maria. Hivi ni kwa sababu niliishia darasa la 7. Kila kitu ukaniona sijui na sitaki kujua. Hivi ni kwa sababu sikuwa najua nini maana ya neno discussion. Yaani hata kunipa dakika moja kuzungumza nawe ukashindwa. Ulichoweza kufanya ni kunikatia simu. Jimmy, niliumia. Sikufichi, niliumia. Nikafanikiwa kuziba pancha, nikarejea nyumbani. Ulikuwa usiku mgumu sana kwangu. Nilichukia sana kwa mara ya kwanza katika maisha yetu ya mahusiano. Na hapo nikakumbuka jinsi marafiki zangu walivyokuwa wakinisema tukiwa mashambani ama vijiweni. Waliniambia nijitahidi nimjue Maria, la sivyo watamjua wengine, na baada ya hapo wataniona mimi mpumbavu tu. Huenda sina sababu ya kumlaani Maria. Nilikuwa mpuuzi nilipomruhusu kila siku aje na kuondoka nyumbani pasi na kuugusa mwili wake. Eti akaniahidi na kisauti chake cha kusolea puani,
Na kutunzia bikira yako mume wangu.
Maneno yale ya marafiki yakaanza kunipa mashaka. Nikahisi kuna kitu kinaenda kutokea. Nililala na hasira kali. Lakini cha kushangaza sikuamka na tone la hasira. Jimmy, nikagundua kuwa nilikuwa nampenda Maria kupita maelezo. Na hii ndo sababu moja ya kipekee itakayosababisha nimpe laana ambayo hajawahi kukutana nayo maishani. Laana ambayo hata kukutana nayo tena. Basi siku iliyofuata nilizungumza naye, ila kuonyesha jinsi gani ajali, nilipomweleza kuhusu baskeli kuniharibikia siku iliyopita, hata kusema pole hakuna. Tulizungumza kwa muda mfupi akaniaga.
Nikakumbuka kumwambia kuwa nampenda. Akajibu kwa kisauti chake kile kile cha ovyo,
Me too.
Jimmy, sitaisahau sauti ya yule shetani, sitaisahau kamwe. Hivi kwa nini hakunieleza njue moja kuwa sio wangu tena? Akaniacha nikasubiri hadi kushuhudia kwa macho yangu. Kwa nini alimwacha hadi mama yangu akapoteza uhai bila kumwona mjukuu wake? Jimmy, halipo neno lolote la kuniambia ili nimsamehe binti yule. Naondoka mimi, lakini utazisikia taarifa zangu. Hapo sasa sikuweza kumzuia tena Masindeke. Akiwa anatetemeka, akaufikia mlango, akaufungua na kutoweka. Nilitegemea kuwa atarejea siku inayofuata, lakini haikuwa hivyo. Nikawasiliana na mjomba na kumpa taarifa juu ya binti wa kuitwa Maria. Mjomba akanieleza kuwa amewafundisha akina Maria wengi, hawezi kuwakumbuka wote. Nikamweleza kuhusu Masindeke na ahadi yake ya kufanya mauaji ya kutisha. Mjomba akaendelea kunieleza kuwa huyo ni mwenda wazimu, serikali ipo macho sana, hawezi kufanya upuuzi kwa sababu ya mapenzi. Kwa mjomba taarifa yangu ikaonekana ya kipuuzi. Nikabaki kusubiri huenda bwana yule atarejea katika ofisi zetu. Haikuwa. Miezi ikakatika na hatimaye mwaka. Nikamsahau Masindeke niliyemuita Jitu. Nikahesabia kuwa niliwahi kukutana na mwenda wazimu asiyejua analohitaji katika maisha yake. Hivyo tu. Miaka miwili ikabebana na kisha mwaka mwingine ukaketi juu yake. Miaka mitatu ikakatika. Ukiwa ni mwaka mmoja katika ofisi yangu mpya ndio hamia kikazi, sekeseke likanitembelea. Nilikuwa na miezi 4 tu tangu nipate ajira mpya katika kituo kipya cha redio baada ya kudumu miaka lukuki katika kile kituo cha awali nilichokuwa. Kipindi nilichokuwa nimepangiwa kilikuwa kinaenda kwa jina la Yaliyonitokea Yanayonitokea. Kipindi ambacho kilikuwa mahususi kwa ajili ya kusikiliza simulizi mbalimbali kutoka kwa wananchi mbalimbali. Simulizi za kweli za maisha yao ambazo zilikuwa zinakonga nyoyo. Jinsi ya kushiriki, wakati mwingine tulikuwa tunampokea mgeni na kumuoji moja kwa moja. Na wakati mwingine mgeni akiwa mbali alitakiwa kututumia barua ya kawaida ama barua pepe, kisha itasomwa redioni. Usiku huu nilikuwa nyumbani kwangu, nilikuwa napitia barua pepe kadha wa kadha ili nione kunani. Ni wadau wachache sana walikuwa wakitumia barua zao kwa njia hiyo ya mawasiliano. Wengi walitumia barua za kawaida ama kufika studio moja kwa moja na barua zao. Katika kufungua jumbe zilizotumwa, nilikutana na moja ikiwa na kichwa cha barua MJ. Haikuwa na maandishi zaidi. Nilitaka kuipuuza, lakini nikagundua kuwa kulikuwa na kiambatanishi cha sauti kilichokuwa kimetumwa. Nikakiona ukubwa wake ulikuwa ukubwa wa kutishia usalama wa salio nililokuwa nalo katika kifaa cha kuwezesha mtandao wa internet. Nikaingiwa na ubahiri, lakini nilipotazama saa ilikuwa yapata saa 6 usiku. Nikakumbuka kuwa muda huo ni bure kupakua na kupakia katika internet. Nikabofya kuruhusu upakuzi wa kile kilichotumwa. Nilipomaliza kupakua likaja tatizo jingine. Kompyuta yangu ilikuwa na tatizo katika spika, hivyo nisingeweza kusikia. Nikapapasa huku na kule na kukutana na earphone, nikazipachika na kusikiliza. Sauti ikaanza kwa kukohoa, kisha kucheka kwa sekunde kadhaa, napo ikaendelea kuzungumza. Za miaka Bwana Jimmy Elka Elisumo. Ilianza ile sauti na kuingia moja kwa moja katika ufahamu wangu. Ilikuwa ni sauti ya Bwana Masindeke, pia anajulikana kama Jitu. Sasa nakaribia kuwa na furaha Bwana Jimmy. Furaha ndio itafuta miaka kadhaa. Kabla hujaendelea kusikiliza, umepata nafasi ya kuangalia picha zangu nilizotuma? Kama bado, tazama, kisha uje hapa tena upoteze muda wako kunisikiliza rafiki yangu. Niliendelea kusikiliza na kukuta ujumbe mwingine juu. Nikaufungua na kukutana na picha za mwanaume akiwa amekonda sana, nyingine akiwa kitandani Na nyingine amesimama wima. Hakika alikuwa ni Jitu, lakini mbona alikuwa amezoofu kiasi kile? Ni furaha gani hiyo ambayo anayo ili hali yu katika wakati mgumu? Ni furaha gani hiyo ambayo anayo ili hali yu katika wakati kama ule? Alafu ameitoa wapi barua? Oh. Kabla sijajiuliza juu ya wapi ameitoa anwani yangu ya barua pepe, nikakumbuka kuwa huwa ninaitaja mara kwa mara napokuwa katika kipindi. Utambuzi huu ukanipunguzia ukakasi wa mawazo. Baada ya kutazama zile picha, nikarejea tena katika ile sauti ndio kwa nimeisimamisha. Sina maneno mengi ya kukueleza Jimmy, ila nikukupatia malalamiko kidogo sana Jimmy. Jimmy rafiki yangu, mbona ukoo wako umejiingiza katika matatizo yasiyowahusu kabisa? Kwa nini Jimmy unataka nionekane mbaya sasa? Wewe ni rafiki yangu kabisa, ambaye nikiambiwa nitaje rafiki zangu na wewe umo Jimmy. Lakini kwa mambo ambayo ndugu zako wamenifanyia, naweka urafiki kando. Yaani yote tuliyofanya mimi na wewe nayaweka rehani Jimmy. Kama utaweza kuwahi kabla hayajawa mabaya, itakuwa salama kwenu. Lakini vinginevyo Jimmy, hasira yangu na iwe juu yenu. Siku 3, nakupa siku 3. Rekebisha palipoharibika. Haikuendelea kuzungumza ile sauti, badala yake ukaingia wimbo Parapanda Italia parapanda. Ulipoisha huo, ukaja wimbo mwingine tena wa misibani uitwao Tuonane Paradiso. Yaani ikawa ni nyimbo baada ya nyimbo, mara ziwe za dini, mara ukaingia wimbo wa Kamanda wa kundi lililowahi kuvuma sana nchini Tanzania la Daz Nundaz. Nyimbo zote uelekeo wake ni msiba. Ama kwa hakika nilipagawa. Sijaonana na Jitu miaka lukuki kiasi cha kumsahau kabisa. Sasa ananiambia kuwa kuna jambo kwa wangu umemfanyia. Halafu huo urafiki kati yangu na yeye anayotaja ni upi? Tumefanya lipi kubwa? Kabla hajapata majibu, nakumbuka kuwa amenipatia siku 3 pekee za kuweza kurekebisha palipoharibika. Ni kitu gani sasa? Swali hili likanifanya nishindwe kulala. Nikajaribu kumpigia mjomba Matias simu, lakini iliita tu bila kupokelewa. Bila shaka alikuwa amelala. Mkojo ukanibana ghafla na tumbo nalo likaanza kuuma. Vipele vya baridi na hofu vikaniota kwa fujo, na ule ukawa ni mwanzo wa kurejea kwa Jitu katika maisha yangu. Naam, ule ukawa ni mwanzo wa Jitu kurejea katika maisha ya Jimmy. Je, ni katika namna gani? Maana Jitu ana malalamiko dhidi ya ukoo wa Jimmy. Tafadhali ungana nasi katika sehemu ijayo ili tuendelee kufurahia riwaya hii itwayo Jitu, ikiandikwa naye mwandishi George Ian Mosenya. Unaweza kumpata kwa simu namba 0655727325. Anaendelea kukusimulia mkasa huu ni mimi Simon Boniface Lyapiapi. Asante.